بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya risala Aqidatu al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma maelezo ya Al-Allama Al-Fawzan katika maneno ya mwandishi rahimahullah. Qala wa hum ay ahli sunna وسط في باب الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة وبين المرجئة والجهمية، وهم وسط في باب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الروافض والخوارج. العلامة الفوزان حفظه الله katika kueleza maneno haya akaingia katika kuzungumzia fadhila za masahaba. Tulisoma katika kikao kilichopita maelezo yake ya aya za suratul Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara kadhalika Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الآية. Na leo biidhnillah ta'ala taanza na aya nyingine alizozitaja zinazoeleza fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhum. Aya alizozitaja ni za suratu Al-Hashr. يقول الله سبحانه وتعالى: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. الله سبحانه وتعالى katika siyaqi hizi aya aelekeza ngawira wapewe watu gani, hasa zile ngawira walizozipata kwa usahali. Wamefika maadui wamekimbia, wakawacha ngawira pale nyingi, ghanima ile fai wapewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala asema lilfuqara'i almuhajirin, ay wayusrafu juz'un min hadha almal, na pia yapelekwa sehemu katika mali hii iliyopatikana lilfuqara'i almuhajirin fi sabilillah, kwa wale mafakiri waliogura na kufanya hijra katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ay alladhina ujbiru ala tarki amwalihim wa auladihim, wale waliolazimishwa na kufara kuacha mali zao na watoto wao. Walikuwepo katika masahaba ambao walifanya hijra wakawawacha nyuma wake zao na watoto wao.
Malengo yao ni nini? Kwa nini walifanya hijra? Wakawacha mali zao, wakawacha watoto wao, wakawacha miji yao, majumba na yaliyomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, ay yarjuna an yatafaddala Allah alayhim birrizqi fi dunya wa birridwani fi al-akhirah. Wanachokitarajia ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awafadhili kwa kuwapa riziki zao hapa duniani na awaridhie kesho akhira. Wayansuruna Allah wayansuruna rasulahu biljihad fi sabilillah, na wanamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika jihad fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema mwisho, ulaika humus sadiqun, ay ulaika almuttasifuna bitilka as-sifat hum ar-rasikhuna fil iman haqqan. Hao waliosifiwa na sifa hizi, hao muhajirun, imani imekita mizizi katika nyoyo zao. Kwa ukweli imani imekita mizizi katika nyoyo zao, na hii ni tazkia inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masahaba. Allah asema hao ni wakweli katika imani zao, si waongo. Kwa akatokea yoyote kuwa akasema kuwa masahaba walikuwa ni waongo katika imani zao, huyo atakuwa aenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amekufuru maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyakanusha. Kwa hamna Uislamu katika hilo. Kwa yule ambaye akataa kuwa masahaba wa Mtume sallam walikuwa wa kweli. Walamma dhakara Allahu muhajirin wa athna alayhim, Allah alipotaja hao muhajirin akawasifu sana. Dhakara al-ansar wa athna alayhim kadhalika. Mbele hapo Allah akawataja ansar na akawasifu kadhalika. الشيخ الفوزان يقول وصفهم بأنهم بهذه الأوصاف العظيمة. الله سبحانه وتعالى amewasifu muhajirun kuwa wana hizi sifa adhimu, sifa tukufu walizokuwa nazo. Thumma qala, kisha hapo hapo mbele akasema, qala subhana walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ay wal ansar, na ansar pia, alladhina tabawwa'u ad-dara ay nazalu al-madinata min qabli al-muhajirin, walioshukia Madina kabla ya muhajirin, ikawa ndio makazi yao Madina. Sababu asli ya ansar watoka Yaman, wakaja kuishi katika mji wa Madina. Wakhtaru al-iman billahi wa birasulihi, hawa tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, kwa hivyo wakachagua kumwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapakuwa na upinzani mkubwa sana katika wao kuamini. Kisoma katika sira namna watu wa Madina walivyomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sahali sana. Tena katika sifa zao, yuhibbuna man hajara ilayhim, ay yuhibbuna man hajara ilayhim min Makkah. Wao katika sifa zao ni wenye kuwapenda wale waliofanya hijra kuja kwao kutoka Makka. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. أي ولا يجدون في صدورهم غيظا ولا حسدا على المهاجرين في سبيل الله إذا ما أعطوا شيئا من الفيء ولم يعطوهم. Hawana hawa ansar katika nyoyo zao, hawana uhasidi wala hawana Yani chochote kile au kinyongo dhidi ya ndugu zao hao muhajirin, wanapopewa chochote katika ngawira ambacho wao hawapewi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa atawatanguliza wale kwa umaskini waliokuwa nao, wala hawaoni chochote. Wajua, mtu aweza kuona hii ni sifa tu, lakini wewe chukulia mfano wa sisi leo. Mtu amekuja kutoka mji mwingine akaja kwako, fanya hijra bwana. Watu wana roho chafu bwana. Wewe angalia hapa kwetu tu pwani hapa, akaja ndugu yako Muislamu kutoka bara akaja hapa, Allah akamfungulia katika biashara. Wallahi kuna watu wana roho chafu kweli kweli. Watu wakuja waje kutuambia nini? Watu wakuja hapa nkwetu hapa, nyinyi basi hamjafanya biashara tu tena, si ati amechukua kitu chako, ankuja mfanya biashara, Allah anamfungulia katika dunia yake, wamfanyia uhasidi wewe. Afu mimi nitakuwa kama sahaba, wewe waweza? Wewe washindwa na mambo madogo tu. Tena yule aliyefaulu katika lile jambo ndugu yako Muislamu, wewe huna raha. Waachana nao hawa watu. Wewe waweza kuona ni sifa ndogo tu ya? Mtu amekuja, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ataka kuuawa Makka, akafanya hijra, akatoka akaja Madina. Ndani ya Madina wakamfanya ndiye mtawala wao, wamsikiliza kwa kile anachowaambia. Kisha ngawira zikipatikana, na wao wamejitolea kwa nafsi zao, watoto wao, kisha wapate ngawira, Mtume sallallahu alaihi wasallam awape muhajirin, na wao wafurahia, wala hawana chochote katika nyoyo zao, waonea raha ndugu zao, furahi. Mimi siwapeni mfano wa watu waliotoka nje wakaja katika miji yetu wakafanya mabiashara katika ndugu zetu, Allah akawafungulia. Asiwaambia wenyewe kwa wenyewe, akimwona mwenzake Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia, pia hamuonei raha. Mwanzo tena ati kwa kipindi kifupi Allah aje akufungulie, akupe mali nyingi hivi. Mwanzo jambo la kwanza wauza unga wa ngano na wasima. Nakwambia kweli, fulani auza unga, unga gani? Unga wa ngano hivyo. Utasikia waambio hivyo. Yani Allah hamfungulii mje, anamfungulia, lakini nyinyi hamjui nyinyi. Sisi mbona tukufunguliwa? Yani hasad, na abeba hasira kwa ndugu yake ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika nini? Dunia. Sasa ukisikia sifa hii ya Ansar, yatakaotasawar ile roho safi waliokuwa nayo na moyo mpana waliokuwa nao hawa watu, basi wafikiri imefikia hapo? Allah subhanahu wa ta'ala asema wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hapa ndio pa kushangaza zaidi sasa. Ay wayuqaddimuna ala anfusihim almuhajirin fi alhudud ad-dunyawiyya, na wanawatanguliza juu ya nafsi zao muhajirin katika dunia. Walau kanu muttasifina bilfaqri walhaja, hata pamoja na kuwa wao wasifika na ufakiri, wahitaji, yani yeye wataka, lakini kwa sababu ndugu yake katika muhajirin ataka, amtanguliza yeye juu yake. Si muelewa? Kuna watu humu mijini huko, humu tu, akikaa kwenye sinia tu ya pilau, ile nyama hataki mwenzake aipate, ataka ile yeye, jicho lake lote liko pale. Sasa we kijinyama tu cha kushinda kumpa mwenzako, itakuja mali. Kila mmoja jijua tabia yake. Ramadhani bwana, watu wasubiri muda wa kufuturu, basi pamewekwa hiki, pamewekwa kile, pamewekwa hiki. Yeye angalia hivi tu, sija akamtangulia yule, ile kababu akaipata yeye yule, roho chafu kwa ajili ya kababu. Salala du, Roho chafu kwa sababu ya katilesi, sababu ya kiasi cha karai. Basi ya welo yule bwana ile kuadhini, sisi tushaona mengi, hii mifano midogo midogo tushaona mengi. Kuna siku moja jamaa anjisahau kwa vile alivyokuwa piga mahesabu, mpaka ule wakati ulipofika kuadhiniwa, wewe kwani alianza na tende, kashika kiazi. Baba anza na tende, aona atamtangulia. Sasa we kiazi una ukafa wa kiazi cha karai wewe. Wewe ukisikia Ansar waheshimu bwana. Yeye yuwahitaji, amtanguliza ndugu yake kwa jambo ambalo yeye walihitajia, si ati halihitaji, wataka. Lakini huyu ndugu yangu ametoka kule alikotoka, amekuja hapa, ana haki juu yangu, mimi nitamtanguliza yeye juu ya nafsi yangu. Na nyote mwafahamu kisa cha yule bwana mmoja katika Ansar alipokuja mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliishi katika kipindi kigumu sana, kigumu sana, katika wakati ulikuwa ni mgumu sana kwao. Hivi aja mgeni ashukia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aulizia kwenye nyumba zake zote tisa, hakuna chakula. Si muelewa? Hakuna kitu cha kumpa mgeni. Si kwa ati hakukupikwa acha tupike, hakuna kitu. Na hakuna hata mmoja katika wake zake alijibu fidhuli. Kwani unaleta kitu hapa? Waja kuuliza, watulazana ndaa tu tena upate wao kwetu wao. La la, mpaka utajizima usikio, basi bwana basi, mwenyewe una kitu ya kutuletea wageni. Acha kuleta wageni, una kitu unacho, basi ukapata na mgeni wako ghafla, ukaja naye nyumbani, bwana mke wangu utanisamehe, leo nimekuja na mgeni ghafla. Usemi sasa sisi tumpika kunani kwa ajili ya matongi ya mtele, fujo lote hilo la nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizia nyumba zake zote, wallahi ma indana illa alma, hamna hapa isipokuwa maji. Mgeni utampa maji, kisha mbenda kalale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio masahaba wake, nani atampokea huu mgeni? Sina cha kumpa mimi. Mmoja katika Ansar, ya Rasulullah, mgeni wako mgeni wangu, na wallahi hajaulizia nyumbani kwake hana kitu pia yeye, kila alichonacho ni cha watoto tu. Yeye alikuwa analala na njaa, ni cha watoto wake. Kamchukua mgeni wa Mtume wa sallam, ampelekea mkewe mgeni. Na waambie ni hivi, sisi waweza unacho nyumbani, si ati huna, lakini hukusema mapema kama kwa mgeni, basi mambo mengine hutokea. Saa nyingine hutokea tu, kakutana na mgeni ghafla, amekuja mgeni wangu, aje nyumbani, ambe mke wangu kuna kitu cha kula, nimepata mgeni, mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemchukua mimi. Mama amwambia kuna cha watoto tu, sasa tufanyeje? Fanya hivi, walaze watoto na njaa leo. Basi wale watoto wakadanganywa danganywa pale, na kuwa bado bado bado, tafanyaje sasa? Kwa wakagereshwa gereshwa pale mpaka wakalala. Watoto wamelala nini? Na njaa. Sasa bado haijatosha, kile chakula chenyewe hakiwatoshi yeye na yule mgeni. Tufanyeje? Ikifika wakati wa chakula, fanya fanya mipango hivi, angusha ile taa izime, asione kuwa mimi sili. Ale nani waweza? Usifikirie hii ni alfu lela ulela makisa cha Abu Nuwas, hadith sahih. Moto ukazimwa, akawa yuatia mkono akiutoa, wala hali avuta mkono kwenye giza, mgeni ajua mimi nala na mwenyeji, kumbe ala peke yake, mpaka akamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, yule bwana yuaja, mgeni wako mmemkirima. Rasulullah ambia, wallahi Allah ameridhika na kile kitendo ulichokifanya jana. Ashaletewa wahi kuhusu yule bwana. Walikuwa wakarimu sana sana, Ansar walikuwa wakarimu kweli.
Kwa hiyo ukisikia wasifiwa na sifa hizi ni watu wakarimu sana. Afu waje kumwona mshia awatukana hawa watu. Mimi nashangaa sana. Watukana watu hawa. Mimi na wewe mwanzo tujitafute tuko wapi? Hawa wametajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an inaosomwa ila qiyami saa, wasifiwa watu. Wewe uje ukae tu wewe awale kadha wa kadha, waanza kuzungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazungumza wajua nani? Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah sema waman yuqa shuhha nafsihi, ay waman yaqihi Allahu hirsa nafsihi ala almal fayabdhuluhu fi sabilihi, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea katika moyo wake choyo ya mali yake. Unajua kuna watu wana choyo, wana ubakhili, na nafsi ya mwanadamu ameumbwa hivyo, wa uhdiratil anfus shuh, upeo wa ubakhili, nafsi haipendi kutoa, lakini Allah akamwezesha kuushinda ule ubakhili wa nafsi yake, akawa yuwaweza kutoa. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini ukimuona anavyoishi wamuonea huruma, wallahi wamuonea huruma. Na daima kwa kuwa hataki kujulikana anacho, daima akikaa na wenzake alalamika tu, acha tu. Sasa huyo uje umwambie ati kuna mchango wa msikitini akujalipa bili ya taa, watu faa waambiwe, alafu huyo atoka faambiwe. Yani katika kheri ile ni yako wewe, wajiwekea nafsi yako, lakini umuone yuko mbali kabisa, sijui. Lakini na Allah azidi kumfungulia, amfungulia hiki, amfungulia hiki, amfungulia hiki. Lau kama atajitolea kwa mfano toe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote ile, haimgusi chochote katika mali yake. Lakini wa hajarun wama adraka mal hajar, jiwe hata ukalikamua upati tone la maji. Kuna mmoja basi jitikise bwana, anambia nitamwaga vumbi. Hana roho ya kutoa huyo atakuwa. Kuna watu wajiliza tu. Kuna miji ukienda wewe waja kukuta hata misikiti pia iko katika hali dhaifu sana. Naona kuna watu wanao uwezo, kwani basi pale pa ibada pia hamwezi kupatengeza paka wa vizuri hapa mjini kwenu? Alikuwa tutafuta sponsors waje. Jamaa, basi mkeka mfereji ukiharibika kule kwa kutawadha, wapigwa mipira huo, enda kutoa mpira kwenye ufagio wa zamani, afinye pale, afinye afinye mpira. Jamaa, mfereji pia, mfereji pia. Sasa basi waheshimu masahaba wale jamaa walikuwa ni watu wengine bwana. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi, wale ni watu bwana Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, amewachagua bwana. Wewe ukisikia Uthman radhiallahu anhu alivyotoa katika ghazwa Tabuk, kile alichokitoa Uthman mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile furaha aliyokuwa nayo asema, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, Uthman afanye dhambi yoyote haimdhuru tena baada ya leo. Huyo enda peponi tu. Kwani basi alivyoambia hivyo ndo kaenda kufanya madhambi? Ndio yuazidi sasa katika kufanya taa. Kisha uje wewe leo mtukane Uthman bin Affan radhiallahu anhu warda, wazungumza nini? Wazungumza. Alafu maneno ni ya uongo dhidi ya masahaba. Wewe angalia huyu huyu Uthman huyu ambaye amesaidia jeshi zima la Mtume sallam, akatoa mali nyingi nyingi sana kuliko unavyofikiria, idadi ya farasi, ngamia, akatoa na pesa kwa ajili ya kudaam jeshi la Mtume sallama. Kisha huyu huyu ambaye ana mali nyingi sana, mtu aje kwambia alipokuwa khalifa alikuwa akila pesa za serikali. Wewe nini wewe? Huyu aweza kukopa serikali aende akaibe serikali, akaibie nini? Akaibie nini serikali wakati yeye mwenyewe Pesa zake mwenyewe aweza kusimamia hiyo serikali nzima na vilivyomo ndani yake. Kuna watu wana senti, badala ya kwenda Uchina sijui kwenda wapi kuombaomba kule, yeye weza kuja mlikuwa mnataka nini mkaja bunge zima? Na tena huko Afrika vile mwapenda kula, mwanzo mkalishwa nyinyi. Hai kuleni na iwe wekeni raia muone huruma, na hii kuleni, ukajazwa mdomo wewe mpaka ukashindwa kuzungumza. Allah yuamfungulia mja wake bwana, akampa uwezo mkubwa. Amzungumza Uthman radhiallahu anhu ardah, na namna Allah alivyomfungulia katika dunia, akaitumia dunia yake katika kuinunua akhira. Wale walikuwa werevu bwana. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuondolea choyo ya nafsi yake na ule ubakhili akamuondolea, akawa atoa kwa ajili ya Allah, faulaika humul faizun, basi hao ndio waliofaulu kwa kupata kile wanachokitarajia na kuepuka na kile wanachokiogopa. Hao ni ansar. Hadhihi fi sifati al-ansar. Hii aya pili katika sifa ya ansar. Al-ayatu al-ula fi al-muhajirin wa hadhihi fi al-ansar. Aya kwanza zungumza muhajirin na ya pili yazungumzia ansar. Thumma qala fi at-tabi'in, kisha Allah akawazungumzia wale waliokuja baada ya masahaba waliofuata, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada ya wale mabwana wakubwa waliowasifu kule nyuma. Wa hadha yashmalu man jaa ba'dahum ila yawm alqiyama, na hapa waingia ndani yake wote wanaokuja baada yao mpaka siku ya kiyama. Yani sisi pia tumo, hao tuliokuja baada yao sisi pia leo tumo, lakini tutakuwemo katika hii aya tukisifika na sifa hii gani? Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wao husema ewe Allah tusamee sisi na uwasamee ndugu zetu waliotangulia katika imani, yani masahaba. Wala taj'al fi qulubina ghillan ay bughdan, wala usijalie katika nyoyo zetu bughdha na chuki, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innaka rabbana innaka raufur rahim. Kwa sisi tumeamrishwa tuwaombee, tuwaombee maghfira, tuwaombee rahma waliotangulia. Sisi tuwalani, Allahumma al'an, Allahumma al'an, mpaka mdomo wapinde. Wewe unamwona mshia wapendeza, ushamwona mshia wapendeza, hata akaweka ndevu hivi, ukimwangalia tu kuna nini, kuna mbona sura yako mbovu wewe naweka ndevu watisha. Mbona ahlus sunna wakiweka ndevu wapendeza? Wewe umekaa kama sijui mkono utoka wapi, kama umepigwa pigwa huko ngumi ukarudi hivi una hasira. Hata kwenye maduka yao mkienda nyinyi wajua kana kujulikana lina hasira tu jitu, kunani nini, kama nataka chukua hapa, nataka wacha. Mjinga. Tukana masahaba mpaka umekuwa na tabia mbaya bwana, umekuwa namna hiyo. Wallahi alazim, ukiwaangalia wajua huyu ana dhiki katika moyo wake huyu. Kwa nini usiwe na dhiki? Na watusi watu wa bora kabisa katika hii dini. Jamaa waishi na matusi tu wao na laana, ndio ibada zao walizokuwa nazo, hawana lingine la maana. هذه صفة أمة محمد صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم القيامة. Hizi ndizo sifa za ummati Muhammad katika muhajirin na ansar na wale waliowafuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Sheikh yasema falwajibu lissahabati, uwajibu juu yetu sisi kwa masahaba, mahabbatuhum, ni kuwapenda, wathanau alaihim, na kuwasifu kwa sifa nzuri, wattiba'uhum, na kuwafuata, waliqtida'u bihim, na kuwaiga, wa adamu alkhawd fima jara bainahum fi ayyam alfitna, na wala kutoingilia yaliyojiri baina ya masahaba katika masiku ya fitna.
Kumetokea fitna ya kuhusu nini wewe? Wallahi alazim, lau kama mmoja wao hawa wanaozungumza, yeye na ndugu yake wataanza kutiana ngumi, yeye na ndugu yake tu, kwa sababu ambazo hazina maana. Akaja jirani pale, jamani, wajua mtakana msikizane. Wewe ya kuhusu nini? Ya kuhusu nini yangu mimi na ndugu yangu? Wewe waingilia wapi hapa? Atatoa mdomo huyo hivi, ulimi nini? Ni yeye na ndugu yake mpigana makofi kwa sababu wamdhulumiana kwa ajili ya mambo ya kidunia tu. Sasa ikiwa wewe hutaki yako yaingiliwe, wewe waingilia nini baina ya masahaba? Utakia nini wewe? Ya kuhusu nini wewe baina ya wale ndugu waliopendana? Kumetokea jambo, basi Allah ndiye atakayelihukumu kwa nyuma. Wewe watakia nini? Ya kuhusu nini? La tadkhul fi hadha abadan ayuha almu'min, usiingie katika haya abadan ewe mu'min. Wala takhudh fi, usiingie katika kuanza kuzungumza bila ya ilmu. Wala tukhatti ba'dahum wa tusawwib ba'dahum, usiwe tukosoa baadhi, hawa walikosea, hawa walipatia, hawa walifanya hivi. Tulia, achana na yale yaliyojiri huko nyuma. Ulikuwepo, sikukuwepo, nyamaza basi. Liannahum mujtahiduna radiyallahu anhum yuriduna alhaq, sababu sisi tuamini kuwa masahaba walijitahidi katika lile wanalokusudia ni haki. Fa'alayka an tumsika lisanaka wala tatakallam fihim, basi ni juu yako uzuie ulimi wako, chunga mdomo wako usiwazungumze masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajibu an tahfadha fihim wasiyata Allah azza wa jalla wasiyata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na ni wajib juu yako uhifadhi juu ya masahaba wasia wa Allah. Allah ametuhusia tufanye nini? Tuombe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiwatusi masahaba wangu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah ajua kuwa yatajiri haya mambo, bali mengine ameyatabiri na kuyataja. Pamoja na hayo akatuambia sisi umma wake, la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Wallahi lau kama mmoja wenu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, lau kama mmoja wenu atatoa fi sabilillah mfano wa mlima Uhud dhahabu. Wajua watu wasoma tu hadithi, ngoja uende ukanunue dhahabu ndio utajua maana yake nini ya maneno. Nenda kanunue dhahabu, kaja mwenyewe umbeba wajiona umbeba pesa nyingi. Pesa ngapi? Vijila kitatu vyako vya Kenya hapo ukunda navyo, basi nitaka dhahabu, nenda kwa sonara pale. Kisha ukapewa kijidude, pesa zote hizi napewa hivi hai tena pete upati, utapata vipuli na cheni nyembamba. Wewe umefanya kazi kweli kweli, hamna kitu, hamna ghali. Sasa wewe tasawar, si kilo moja si kilo mbili, mlima Uhud, silsila ya jibal karibu kilomita ngapi sijui, jibal za Uhud iwe dhahabu, kisha wewe uitoe fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma balagha mudda ahadihim wala nasifa walladhi khalaqak. Wallahi huwezi kufika wewe hata ukatoa nini katika hii dini, huwezi kufika kile alichokitoa sahaba kwa mikono yake miwili, mud wala nasifa, wala alichokitoa kwa mkono wake mmoja. Yani uelewe, wewe nenda katoe mlima Uhud dhahabu fi sabilillah, tena si kwa riaa, maanake watu wa kwetu pia natoa, ametoa fi sabilillah kwa ikhlas. Na sahaba katoa tende hivi kwenye mkono wake, ile ajri Allah aliyompa sahaba hakupi wewe. Ile ajri aliyopewa yule sahaba hawezi kukupa wewe, sababu wewe huwezi kumfikia yule katika fadhila. Wewe hupewi na Allah subhanahu wa ta'ala ajri anayopewa sahabi. Sahaba daraja yake iko juu.
Na katika kulipwa pia malipo, Allah subhanahu wa ta'ala humfadhilisha yule mja kwa fadhila yake, akamtanguliza yule juu yetu. Hapi afanya wasidi mimi natoa, ufiki hata ukafanya nini huwezi kumfikia sahaba. Kwa hivyo juu yako wewe ni uombee, siwatukane tena. Waqala alayhi salatu wassalam, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah juu ya masahaba wangu. Kama Allah Allah bana, muangalie fulani bana, Allah Allah bana, sio himizo. Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwachukulie masahaba wangu kama ni kitu cha kupigwa shabaha, yani wao ndo walengwa katika matusi yenu mnaoyatusi. Wa hubbu sahabati min hubbi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda masahaba ni katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman ahabba as-sahabata faqad ahabba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, anayewapenda masahaba basi amempenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman abghadha as-sahabata faqad abghadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na anayewachukia masahaba basi amemchukia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha watokea watu leo watetea kuliko sema kweli mimi nasema wale hawamtukani Aisha wao wamtukana Abu Bakar tu na Umar, sawa hivyo, tuchukulie ni hivyo. Dayuth mkubwa, yani akitusia Abu Bakar na Umar sawa sawa. Wallahi aturidhii wakamtukana sahaba mdogo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haturidhii hilo. Na vile utakavyofanya huwezi kuwafikia masahaba. Sahaba ambaye alikutana Mtume sallam hata mara moja, anayekuja baada yake hawezi kumfikia. Fahadha alwajibu li sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Kwa huo ndio wajibu wetu juu ya masahaba Mtume sallam, na usikubali watusiwe na hiyo mkato, watusiwe masahaba, wewe angalia tu. وهذا هو مذهب أهل السنة والجماعة مع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نهاية ndio madhehebu ya أهل السنة والجماعة juu ya masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم. والذين ضلوا في هذا على فريقين، na hao tutakuja kuwazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Wale waliopotea waliopinda katika itikadi juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako makundi mawili. Hayo makundi mawili ya Rafidha na Nawasib, hao tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.